Waziri Kithure Kindiki akikagua kituo cha Mandera kilichoko katika mpaka wa Kenya na Somalia. Waziri aliwashauri wadau wajadiliane na kumpa ripoti ya ni vipi eneo hili la kupima bidhaa zinazoingizwa litafunguliwa na kuwafaa wenyeji.
With the political leaders of this county and also all the agencies of government working here to put a plan which will be guided by the community leaders and the elders from this county to make sure that we initiate an operation to flush out armed militants from Mandera and Northeastern, just the way it has been done in our neighboring country. It is possible.
Hata hivyo, eneo lenyewe linahitaji kukarabatiwa baada ya kufungwa kwa muda.
Hakuna LGO, hakuna ya yote inakuja kusaidia kazi ya Mandera kwa upande ya maji aina ya yote, kwa sababu wale wa LGO walikuwa wanataka kusaidia sisi, wanagoba usalama.
First priority, fungua kwa malango ya boda.
Wenyeji pamoja na wazee wa jamii za Gare, Murule na Degodia zinazozozana mara kwa mara wamesema watashirikiana na serikali na kuacha kuzozana kwa ajili ya maendeleo.
Tunataka watu naitwa home guard ifanywe enforcement kidogo, ipatiwe silaha kidogo kubwa kubwa na risasi ya kutosha, na sisi pia tufanye kazi na hawa ili tutoe hii ujangili ambayo tuko na nasumbua sisi kwa barabarani.
Changamoto nyingine kuu hapa ni janga la ukame.
Madhumuni ya serikali ya ambayo inaongozwa na William Ruto, serikali ya Kenya, ni kuhakikisha kwamba katika siku zijazo tutaondoa aibu ya njaa katika nchi yetu, na tutahakikisha kwamba tumeweka rasilimali ya kutosha kila mwananchi aweze kuwa na chakula cha kulisha watoto na familia yake ili tulete maendeleo katika nchi yetu.
Kindiki pia aliwatembelea maafisa maalum wanaohudumu katika kituo cha polisi cha Mandera. Pia alikutana na kikosi maalum cha kukabiliana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
My assurance is that you'll be getting more and better equipment, even as you keep this place safe.
Kama mojawapo wa njia ya kuimarisha usalama nchini, Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki anasema ataendelea na safari kama hizi za kuwatembelea maafisa wa polisi katika maeneo kote nchini pamoja na washikadau ili kuhakikishia msimamo wake wa kukabiliana na changamoto zinazokuja na suala la usalama. Franklin Wala, K24 saa 1 kutoka Mandera.